Mikono yako juu. Thank you, Holy Spirit. Father, we thank you. Father, we give you praise. Father, we exalt you. Moyo wako uwe tayari. Nasikia kuna watu wawili hapa. Mungu anataka kuwarejeshea huduma zilizokuwa zimeondolewa. Huduma zilizokuwa zimeondolewa. Ulikuwa wewe Mungu amekusudia kukufanyia mambo makubwa, lakini kuna roho ya kishetani uliota katika ndoto, na baada ya hapo hiyo mbegu ikaondoka kwako. Sasa Mungu anataka kukurejeshea sasa, anataka kukurejeshea, anataka kukurejeshea. Hiyo mikono yako juu. Thank you Father. Thank you Holy Spirit. Nikisema 1, 2, 3, utasikia kama upepo unapuliziwa kwako. Thank you Holy Spirit. My brother, kaa tayari. My sister, kaa tayari. Huduma hiyo inarejeshwa kwako. Huduma hiyo inarejeshwa kwako. Hiyo nguvu ya Bwana inarejeshwa kwako. Iliondolewa na Ibilisi, lakini Bwana anasema anakurejeshea. 1, 2, 3. Puliziwa hiyo nguvu ya Bwana inarejeshwa, inarejeshwa kwako. Mama, mzee, kijana, huo uwezo unarejeshwa kwako. Take it. Peleka upande wa juu. Peleke na hivyo, peleke na hivyo. Thank you. Inua mikono yako juu. Tusonge mbele, tusonge mbele. Tusonge tu mbele, songa mbele. Ukiwa umefungua moyo wako. Ukiwa umefungua moyo wako. Father, I thank you. Father, I want to bless you. Father, I want to give you praise. Inua hiyo mikono juu. Kuna watu wanne. Kuna wawili ni waimbaji na mmoja ni ana neema ya biashara na watatu kuna neema ya uinjilisti. Wanne ako na neema ya uinjilisti. Watatu mmoja ako na neema ya uinjilisti, mmoja yuko na neema ya biashara na wawili ni waimbaji. Mungu anasema nawapatia njia kwa ajili ya nyinyi kutumikia Bwana na hata kwa ajili ya nyinyi kurudi katika njia zenu ambazo Mungu amekusudia. Inua mikono yako juu. Watu wanne, watu wanne, wana biashara mmoja, mwinjilisti mmoja, waimbaji wawili. Neema hiyo inaachiliwa juu yenu. Hiyo neema inaanguka, ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo inaanguka. Asha, hakikisha umeshika mdomo. Inua mikono juu. Neema hiyo ndio hiyo inaanguka. Asha, hapa tusaidie mwingine hapa. Hiyo, inua mikono juu. Hiyo neema inaachiliwa. Watu hao wanarejeshewa hivyo vipawa. Unarejeshewa, unarejeshewa. Rebo sakia darabagadia rakoto katia daba inna makaya ndiraboziada. In the name of Jesus. Kuna vitu vinaachiliwa. Shika huyo mtoto asianguke. Rekota. Kuna vitu vinaachiliwa. Kaa tayari, kaa tayari. Fungua moyo wako. Thank you Lord. Wanapatiana njia ya maisha ya watu. Inua mikono yako juu. Baba, leo wapatie njia mpya. Wapatie njia mpya. Kuna watu wanataka njia ya mafanikio na Yesu leo amekuja, patieni njia. Kuna watu wanapatiana, wanatamani njia ya uponyaji. Yesu leo amekuja, patieni uponyaji. Kuna watu wanahitaji njia ya mabadiliko. Yesu leo amekuja, patieni mabadiliko. Upo uwezo wa Bwana ambao unaachiliwa katika anga ya maeneo haya. Oh Baba, mtukuze mwanao. Tazama mioyo iliyo tayari, gusa hiyo mioyo, ipatie njia mpya. Kuna watu wanarejeshewa vitu vipya, kuna watu wanarejeshewa maisha mapya, kuna watu wanarejeshewa neema mpya, kuna watu wanarejeshewa kilio chao kinaondolewa, machozi yao yanafutwa, hiyo anasa inaondoka, hiyo ukiwa wao inaondoka, huo mateso yanaondoka, hiyo vifungo vinaondoka, hizo kanda zinakatika, hiyo laana inaondoka. Yes Lord, yes Lord, yes Lord. Saidia na maji ya kunywa. Thank you Jesus. Inua mikono yako juu. Thank you Jesus. Thank you Holy Spirit. Sikia, ukiwa umeinua mikono yako juu, maana unahitaji njia. Nikisema moja, unasema Yesu nipe njia. Nikisema mbili, unasema kwa nguvu Yesu nipe njia. Nikifika ya tatu, naendelea kusema Yesu nipe njia.
Hiyo ya saba, mbingu zinaachiliwa katika anga. Kuna watu wengine hata itafika saba, vile utakapokuwa unatamka kwa nguvu ndivyo nguvu zinaongezeka kwako. Hiyo mikono inuliwe juu, sema Bwana Yesu, ninapokuita kama Bartimayo mwana wa Timayo alivyokuita ukampatia macho, leo ninaomba njia ili Bwana unirehemu na unifungulishe maisha yangu, sitabakia wa kawaida tena katika jina la Yesu. Mara ya kwanza sijasikia, naomba iongezeke. Sema Yesu nipe njia. Mara ya kwanza hiyo inaachiliwa, inaachiliwa. Inua mikono hii mara ya pili inaachiliwa njia ya mafanikio, njia ya uponyaji, njia ya baraka, njia ya vipawa, njia ya karama, kila aina ya njia mwanadamu ameitamani, Yesu anaiachilia. Mara ya tatu Yeshapotaribagadia rabagadia sheketerebasianda. Mara ya nne hiyo njia inaachiliwa. Mioyo yenu iwe tayari jamani, kuna mbingu zinaachiliwa. Mara ya tano hapa tayari. Mara ya sita Baba, ninaachilia neema ndani ya maji haya sio kawaida. Hiyo ya saba katari. Mara ya saba receive. Pokea hiyo njia, pokea, pokea hiyo, pokea neema ndio hiyo, fire, moto ndio huo. Bwana akufikie huko, Bwana akufikie. Kamata hiyo maroho, shika, shika hiyo roho kwa watoto, shika, shika, kila laana iende, kila vifungo viende, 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 viende. Kamata hiyo maroho, kila laana, get out, you spirit of an enemy, get out in the name of Jesus. Inua mikono yako juu, sema Bwana Yesu, nipe njia, nipe njia, nipe njia. Kuna njia inaachiliwa, njia inaachiliwa, ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo inaachiliwa. Fire, ndio hiyo, ndio hiyo. Kamata hiyo roho, kamata. Inua mikono yako juu, sema nipe njia, sema njia, njia ya uponyaji, njia ya baraka, njia ya mafanikio, njia ya kuinuliwa. Sema njia, njia kwa maisha yangu, kwa nyumba yangu, kwa kazi yangu, kwa biashara yangu, kwa masomo yangu, kwa watoto wangu, kwa jamii yangu, njia in the name of Jesus. Leta juu huyo. Thank you Holy Ghost. Inua mikono yako juu. Baba, na neema, neema. Sikia, kuna mtu uko hapa, Mungu anataka kukutumia na neema ya kinabii. Kuna mtu uko hapa, Mungu anataka kukutumia na neema ya kinabii. Umekuwa hata katika utotoni mwako, tangu ukiwa katika hali ya udogo, ulikuwa ukiota ndoto, na baada ya muda unaona hizo ndoto zinatimia. Lakini sasa ninavyosema, kama hiyo hali, shika tu, zishike zote. Sasa ninavyoongea, hiyo hali ilikufa, walete, walete. Mungu anataka kuwarudishia. Inua mikono, songa mbele tu, inua mikono yako juu. Hata ndio huyo nilikuwa unaongea kumhusu. Ndio huyo. Inua mikono yako juu. Inua mikono yako juu. Baba, ninaomba ukawatembelee watoto wako. Sikia, huyu ni mtu katika familia, ako na mtu katika familia ako na shida ya mgongo, uti wa mgongo, kumekuwa na shida katika hiyo familia. Nyosha mkono, maana atapona mahali alipo, mbingu zitamshughulikia katika hiyo nyumba. Hata wewe ukiwa hapa, Mungu anakutumia kuleta uponyaji kwa huyo brother, kuleta uponyaji kwa huyo mgonjwa. Thank you Lord. Thank you Father. Baba, ninaomba ukawatembelee, naomba ukawatembelee, naomba ukabadilishe maisha yao, naomba ukaleta uponyaji kwa maisha yao, pawepo na uzima, pawepo na uponyaji, pawepo na afya, pawepo na neema, hayo magonjwa yaondoke. Huyu ni mtu roho ya madeni, roho ya madeni, roho ya madeni. Bwana anapeana njia mpya, anakuondolea hiyo mikosi ya madeni, anaachilia neema mpya, anavunja hiyo nira ya madeni, anavunja hiyo laana ya madeni, yanaondolewa kwa anga yako in the name of Jesus, in the name of Jesus.
In the name of Jesus. Inua mikono yako juu. Inua mikono yako juu. Sema, Bwana Yesu, maisha yangu leo yapate njia mpya itakaonipatia furaha, itakaonipatia furaha, itakaonipatia furaha katika jina la Yesu. Kila matatizo yaliyokuwa yamenikumba kwa jina la Yesu wa Nazareti, natangaza mabadiliko. Sikia brother, songa tu hapa kidogo. Kuna kitu Mungu anataka kukufanyia.